Mnajua mi nashangaanga sana. Yaani kwa hii life tu kuna watu wapumbavu, watu wa kishebedu. Mtu atashinda ametupostia demu yake, ametupostia watoto wake kwa internet, alafu ataambia watu, "Don't talk about my wife, don't talk about my kids." Internet si kwa kila mtu. If you don't want people to talk about your kids, if you don't want people to talk about your wife ama your husband ama your mother, usimpost kwa internet. Mnajua wale watu hupost watoto wao, sawa, na wale watu hushinda wametupostia mademu wao kwa internet ama chali zao, ni watu wanatafutanga affirmation. Najua ni watu self esteem inakuanga chini, lazima mi nashangaanga hata na watu wanapost watoto wadogo. Mtoto ni mdogo, unatupostia maisha ya mtoto, alafu watu wakiongelea mtoto wako unaanza kuact sijui nini, mbona mnaongelea mtoto wangu? Nani anakuambia? Unajua hata afadhali upost chali yako ama demu yako, huo ni mtu mkubwa. Imagine mtu anachukua tu watoto wake, na sisi wote tunajua internet ni place moja cruel. Imagine mtu mzima amepitisha 18 years hadi Mungu amempatia chance, amepatia na ball, demu yake akazaa, ama amepatiwa ball akazaa, anachukua tu picha, anachukua watoto wake, anawapost kwa internet. Hiyo ni kukosa akili. And if you do that, we will talk about them because umepost kwa internet, si kwako. Mi niwaulize tu swali, mshasikia watu wakiongea juu ya familia ya Jalango, hata wife yake? Because Jalango ashindiliage amewapost. Hata ukiongea juu hiyo utakaa tu mtu mjinga. Hawa involving, yani unajua kuna ule mtu anaweza post mtu wake siku moja, hiyo imeisha, lakini kuna mtu kila saa anatupostia vitu zake, alafu unataka tu tukae hivi. Internet si ya mama ya mtu, internet si kwako, unachagulia watu kitu ya kuongea. Unajua watu huongea juu ya watoto wa Jay-Z, watu huongea juu ya watoto wa Kanye, watu hata majuu watu huongea juu ya watoto wa celeb because hao maceleb wanawapost. Na kuna maceleb wengine watu waongeangi juu ya watoto wao because hawawapost. Na hiyo ndio inakuanga rule. If you don't want people, sawa, if you don't want people to talk about your kids, tuko pamoja. If you don't want people to talk about your mother, if you don't want people to talk about your girlfriend, if you don't want people to talk about anything, usiwapost kwa internet. Because at the end of the day, sisi ni binadamu na tuko kwa hii world, lazima tukubali. Hatuwezi anza kuongelea wanyama. Unajua, ndio maana simba inaelewa tu simba. Hakuna binadamu anaweza ongea na simba. Lazima tuongelee vitu ziko kwa internet. Mi nawaambia, anytime unaona mtu mzima, mtu mzima ule, unajua kuna ile unapost watoi wako kwa internet because ni wana act, ni ma actors, ni tutoto tudogo tuna act, tuko na madeal deal, ina make sense, but still people will talk about your son ama your daughter. Hiyo ni fact. Lakini usikuje mtu ameshinda ametupostia demu yake, bibi yake, alafu ukiongelea bibi yake, "Oh yo bro, don't talk about my wife." Don't talk about my wife what? Why are you posting her? Unamparade huku nje kila mahali every day. Stop doing that. Mimi nasema siku ile Mungu atanijalia nipate bibi, nipate mtoto, sitampost. Unaget? Labda yeye ajipost. Lakini ndio nisipatie watu reason, because hata mimi sasa ati nikiwa na bibi nimempost, mkimwongelea siwezi wa blame. Unaget? Siwezi wa blame because mimi ndo nimempost, mimi ndo nimeleta hiyo topic. People talk about watoto hadi wa, mnasikianga watoto wa Jay-Z huongelelewa daily. Hakuna kitu anaweza do. Mshaona kuna kitu Jay-Z amedo? Because anajua yeye ndo ameleta watu hii kwa internet. Watu wanaonge vile Obama alikuwa president, watu wake wakakuja kwa internet. Watu walikuwa wanawaongelelea daily. Sasa we mtu tu hapa tu Kenya tu hapa, mtu fala. We ni nani? We ni mtu tu unapost watoto wako, unapost bibi yako, unapost. We ni mtu useless, my friend. Unajua kuna kitu moja nimekuja kugundua, watu wengi sana hawana akili.
Kuna watu wana lack wisdom. Unaona ile wisdom ya peni mbili, watu wengi sana wana lack. Na kama mnajua kitu moja, wakati watu walikuwa wanaingilia Kibe sana sana, watu walikuwa wanaingilia Kibe na watoi wa Kibe. Ni watu wawili watatu hata walikuwa wanaingilia Kibe na bibi yake, because Kibe hakuwahi leta watoto wake kwa limelight, hakuwa na hata wana discuss. Na utapata kila mtu alikuwa anachongwa Kibe, alikuwa anachongwa Kibe na wife yake. Hakuwa na, because Kibe hajawaleta kwa limelight, Kibe ashindangi amewapost. Eh? Yani imagine tu simu ni yako, data ni yako, ama uko na wifi, unapiga picha. Hii decision kama mtu mkubwa uko na akili, unapost, alafu unataka kujudge ule mtu kitu watu wataongelelea na kitu umeweka kwa internet. Internet ni kitu inaonekana worldwide, ni market ya kila mtu. Siku hizi hata watu wanasemaga bank hakuna hizo mawizi za kuibiana ati na gani, watu wanaibiana internet. Alafu unataka kuget keep upostia watu kitu alafu uambia pana, leo nimepost hii kiti na hii shati na hii kofia, lakini msiongelee hii kiti, sawa, ongeleeni hii maua. Stop being stupid. Oh, inspiration yangu pale ya kipindi nimesahau. Stop being stupid. Stop being stupid. Ni simple. If you don't want people to talk about something, don't post it. Hii ni akili. Alafu unasikia wale watu wako na hii ujinga, ni mtu hata unasikia amepitisha 25 years, 27 years. Unaambia watu wewe tafuta akili. Unajua mimi nawaambia kuna watu wako na mwili, wako na tumbo, wako na kichwa, wanajua kuvaa nguo, lakini akili hawana. Nashindanga nikiwaambia msionage huku nje. Hii ni kwanza kitu watu wako nayo, nimekuja gundua watu ni wajinga. Watu huchukulia mtu yote ako na gari, ako na pesa, ako na gari, ako na tu pesa za kufanya vitu mbili tatu, ako na akili. Unajua hiyo ndio kitu fani. Watu huchukulia mtu yote tu ako na do, ako na akili. Na mtapata huyu mtu ako na do, hata ako na gari, ako na nini na nini, ako na nyumba, lakini kuna group zingine haezi ingia. Wanajua huyu mtu ako na hizi vitu lakini hana akili. Wacheni, ndio nawaambianga, wacheni kujaji watu na vitu watu wako nazo. Na hii ndo ujinga imekuwa ikiendelea hii Kenya, watu kila mtu akichongoa mtu unaishi kwa bed sitter. Ninauliza hii kitu every time. Mnataka kuniambia watu wanaishi kwa bed sitter hawana akili? Ni watu wangapi tunajua walikuanga kwa positions poa kwa life? Sawa, mambo tu ikaenda mrama, akarudi kwa bed sitter, astrategize na akatoka hapo. Tukianza kusema wale watu testimony zao, wakianza kusema mambo ilikuwa inaenda vizuri, ikaenda vibaya, wakarudi chini, wakaamka. Lakini kumekuwa tu na hiyo kitu, kila mtu anaishi kwa bed sitter. Hiyo what? You know, mtu yote anasema kitu kama hiyo ni kukuonesha vile yeye ni mjinga, si kwa ubaya. Mimi nasemaga, mimi najudgingi mtu vile ana na tabia zake. Nikishasikia huyu mzee akiongea nitakwambia huyu mzee ni fala. Reasoning yake. To be correct, mimi hujudge mtu na reasoning yake. Najua hivyo ndo utajua huyu ni mjinga, huyu ako na akili. You can't judge people na kitu wako nayo. Kuna so many people wameangukia tu do, wamepata do, ni wajinga. Wengine wameachiwa pesa na wazazi wao, ni wajinga. Ni fact. Najua mastori ngapi tumeona watu wako na pesa wameachiwa na baba zao wakaisquander na ikaisha. Hata kwa Bible kuna ile story ya ule prodigal, wale nini, wale mavijana wawili, mabrothers wawili, mmoja akaitisha pesa akapatiwa, akaenda, alikuwa mjinga, akatumia pesa ikaisha. Lakini vile alikuja na pesa, kuna watu wajinga walikuwa wanamwangalia juu ana do, ako na wisdom, but story haiko about hiyo do, ilikuwa about sawa, wisdom yake. Ndio ile kitu mimi husema, God anaweza akakupatia vitu, but usipoomba God wisdom ya kusustain hizo vitu utazilose. So wacheni hiyo narrative ya ufedule ati mtu ako na pesa ni ako na akili. No, wacheni, kaeni chini, fikirieni kama watu. Tuko 2025 jameni, sisi ni watu tumesurvive COVID. Unaona hii life, sisi ni watu, yani ni blessing kuishi. Tufikirieni kama watu wako na akili. If you don't want people to talk about your business, wacha kupost.
Ukisikia mtu anaanza kuumwa na kitu mtu ameongelea juu amepost, hiyo ni basi. Kama ingekuwa private haungepost. If something is private, usipost. Ndio maana inaitwa private. If you don't want, usitake watu waone, ficha. Unajua ficha. Kama dem yako ni sura mbaya, ndio maana kama uko na dem asubuhi wale watu hutekana. Kwa nini wanamshaga dem atoke saa 10, saa 11? Ama kama uko na dinga unamfungulianga ukiwa huko juu, kama unaishi kwa ploti, unamwambia enda uingie, vua dinga, umepiga tint. Hata ufungui ukitoka, si wochi anajua dinga yako na watu wanajua ni dinga yako, unatoka unaenda unamdrop mbali. Mbona watu wengine hata wakitekanaga wapelekanagi home, wanapelekana kwa BNB because hautaki watu wa discuss hiyo story. Ni story yako ya private. Mnaniget? So if you don't want people, najua if you don't want people to talk about certain things, my friend and my brother and my sister, don't post it. Mi nashanganga na watu tu kusema tu kweli, mtu mzima. Yani kuna mastori zingine, unajua kuna ile kuencourage watu na kuna ujinga. Kuna watu wengine ugo through vitu zingine wanakuja kuandika kwa mneti, na mnajua tu internet watu wako crucial, watu watamwambia vitu za ufala. Mbona kama uko na issues tafuta mtu, yani kama uko na issues una go through issues. Hata mimi nashangaa na mademo wengine hukuja kuandika juu ya miscarriage na bado hajapata mtoi. Ngoja upate mtoi ndo utuambie testimony. Mdema amepata ball alafu ikatoka anakuja kutuambia, watu wanamcheka, watu wana internet, watu wanajua vitu zako, hata ndo wanaeka swara. If una go through issues, life ya ukweli, na wewe ni binadamu uko na akili, tafuta binadamu ule anapumua, ukae na hivi. Huwezi niambia kwa watu wote tujui tuko bilioni ngapi hii dunia, unaweza kosa tu mtu mmoja kukaa naye chini na kumwambia what you're going through na akusaidie na kuadvise. Unakuja kupostia watu kwa internet. Internet ni world ingine exist, no man's land. Juu ukiambiwa sasa enda kwa internet, sasa physical tafuta internet, kuna masatellite ziko huko kwa space. Mnani get? Masatellite ziko huko kwa space, so wewe unatuambia nini? Satellite za internet ziko wapi? Hata ya Elon Musk iko wapi? Huko kwa space. If you don't want people to talk about your private issues, usipost. Ni hivyo tu simple. Badala ya watu wanaongea about vitu, oh, but nini, but nini. Watu wengine oh, wanapost maharusi zao wakiproposiwa, mnapost machali zenyu, mkishaachana unachongolewa, unaanza people are crucial, watu hamna roho. Nani ako na roho? Life imefundisha watu vitu zingine, like, watu wanachukua kile kitu as a joke. Kama si joke, watu wanamwaga tu vitu. Unajua internet kwanza mi hushangaa. Kusema tu kweli, mi nashangaa na watu wana expose watoto wao wadogo. Mtoto wako mdogo mnafaa kuwa naye, we naye time. Mnakaa naye kama uko na mtoi. Kila saa internet, kamera na mtoi, kamera na mtoi. Hizo ni shenanigans gani? Vitu kama hizo unaekaga kwa WhatsApp. Kama unataka kupiga picha mtoto wako na ufurahie, weka kwa WhatsApp. Pali WhatsApp unajua wale watu wanaona status yako ni watu wa family na mabeste. Unajua hizo watoto, vitu private dem yako weka kwa WhatsApp. WhatsApp unachaguanga nani ataona wale watu unajua, lakini usilete kwa internet, unawekea dunia mzima ione kila kitu. Alafu watu wakiongea, oh, you know, don't talk about my wife, oh, don't talk about my kids, oh, don't talk about my mother. Why are you posting your mother? Why are you posting your mother? Why are you posting your mother? Ndo nilionaga ati kuna siku ingine ati kuna mzee mwingine alikuwa anaanika ma content creators ati ukifanya video huo mzee anasema pali unaishi. Nikashangaa, mbona kama wewe ni content creator uambie watu pali unaishi? It makes sense. Why? Mbona uchukue video pali unaishi? Kama unafanya content enda ufanye huko, rudi kwako. Hiyo ni private space yako. Ufai mnachukua tu video hapo karibu na mtaani. Niliona content creators wengine wako na akili, wanachukua BNB, wanarentisha, wanafanya content, ama wanachukua nyumba wanaweka vitu like hiyo ni personal space. Yani I think watu wamekaa, yani hamjui about personal space.
Hamjui kabisa, ni nyinyi maduanzi hivyo, hamjui about personal space. For real, for real, you guys don't know about personal space. Hmm? Ni different na kusema hey, mi ni msee wa umo. Umo ni kubwa, lakini upigi picha pale unaishi. Ukishajua we ni mtu unaonekana kwa mneti, jua kuseparate. Lakini wale watu bado hunistua, Ni watu hupost watoto wao kwa mneti. Hey, watu wanaeka watoto wao kamera. Mtu hii hata hiyo ni ana grow up aje, hiyo ni childhood inakaaje? Kila saa mtoto wako kamera, internet. Watoto wengine wanakuwa maduanzi, mnafanya watoto wenyewe wanakuwa maduanzi because hata inasemaga ukipata mtoto usimexpose kwa screen sana, atakawia kuongea. Yaani kuna watoto tu maduanzi, na hiyo ni fact. Unajua ni fact. Nyinyi mnajua hata kuna ile saying inasemaga mtu hii hafai kuonwa na watu wengi hata kama si internet akiwa mdogo, hata afikisha hata miaka 10, miaka zingine because ya swara. So imagine we ni mtu unatupostia tutoto twako, unatupostia na hata wajafikisha miaka zingine mzuri za kukomaa. Imagine, unaona it makes sense. I make sense. Hakuna venye inanimakia sense.